Msimamo wa klabu tayari tumeshatoa taarifa, na taarifa iliyotoka ni taarifa rasmi ya klabu ambayo imepitishwa na kubarikiwa na viongozi wote wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ni taarifa rasmi ya Simba Sports Club kwenda kwa wanachama na mashabiki wake. Na huo ndio msimamo wetu sisi kama Simba Sports Club kwamba hatukuridhishwa na vitendo visivyokuwa vya kiungwana ambavyo vilifanyika siku yetu ya mazoezi kuelekea mechi yetu dhidi ya Pamba. Na tunasimamia msimamo huo ya kwamba yote ambayo yalifanyika ni kinyume na taratibu za mpira wa miguu. Na tumeshaandika maelezo rasmi, malalamiko, tuseme tumeshaandika taarifa rasmi kwenda kwenye mamlaka za mpira wa miguu kuwaelezea kile ambacho kimetokea, na tunawaachia wao kufanya kazi. Lakini msimamo wetu kama taasisi ya Simba Sports Club ni kwamba hatutamfumbia macho mtu yoyote ambaye anataka kutumia mamlaka yake kupambana na Simba Sports Club. Simba tunatambua upinzani, tunatambua ushindani na tunataka kila mtu ashindane kwa kapasiti ya kimpira. Asitokee mtu akataka kushindana na Simba kwa mamlaka aliyokuwa nayo ya nje ya mpira. Mtu wa aina hiyo hatutaweza kumfumbia macho hata kidogo. Tutazungumza, tutasema na tutapeleka taarifa kwa mamlaka husika kwamba mtu fulani anatumia nafasi yake vibaya kwa ajili ya kuidhoofisha Simba Sports Club. Na niweke wazi kwamba sio kwamba Simba tunalalamika, sio kwamba Simba tunalialia. Yale mambo akiyafanya Pamba hakuna shida, lakini akifanya mtu mwingine kutoka sehemu nyingine kwa mamlaka yake nyingine, Simba we will not tolerate aina hiyo ya matumizi ya nguvu kwenye mpira wa miguu. Tutasimama na Simba yetu, tutapigania Simba yetu. Tunataka fair competition. Tunataka tushindane wenyewe. Simba anakuja Mwanza, aje ashindane na Pamba ya Mwanza, asishindane na mamlaka ya mkoa. Simba anakwenda Mbeya kucheza na Prison, tushindane na Tanzania Prison kama timu ya mpira wa miguu na sio Prison kama jeshi. Tunakwenda kucheza na JKT, tucheze na JKT Tanzania na sio mamlaka ya kijeshi ya JKT. Hawa wengine nimetoa tu mifano, lakini hawana shida hata kidogo. Huku Mwanza ndio imetokea kwa mara ya kwanza. Kwa mtu yoyote ambaye anataka kutumia mamlaka yake kupambana na Simba, Simba Sports Club hatuko tayari kuona hilo linatokea, na tutasimama kidete kama Simba Sports Club kupambana na aina yeyote ya matumizi ya nguvu yasiyo halali kwenye mpira wa miguu. Tunachotaka ni fair competition. Tushindane kwenye mpira, tushindane kwa dakika 90, mwenye timu bora ashinde, mwenye maandalizi mazuri ashinde, mwenye mipango mizuri ashinde, achukue alama tatu, maisha mengine yaendelee.